Naam, hii ni Baraka1 TV ambao uko unasikiliza kutoka DRC, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye inakurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 5 mwezi ni wa 7 2025, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa 7 majira Afrika Mashariki. Ndugu zangu, kuna tujadiliane na haya mambo ambayo yako yanaendelea Kivu ya Kusini. Kuna habari mbili kubwa. Habari ya kwanza ni kwamba makahoko wamejaribu tena juzi kuvunja Banki Centrale ya Kongo. Unaona pale Bukavu wanataka wavunje benki wachukue franga. Na kitu cha pili ni kwamba Kiherano ambako magaidi wa M23 waliingiza kurenforce watu Bukavu wakijaribu kupita kuja Uvira kupitia Kaziba hivi kwenda Kiherano, lakini mazingira ambayo wamekutana nayo inakuwa iko ni tofauti sana. So haya ndio mambo makubwa ambayo tutakwenda kuyajadili sasa hivi kupitia Baraka1 TV. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana ama ushaungana na sisi, tafadhali tumia namba zetu ambazo unaziona hapo ili tuweze kuendelea kuwasiliana na Baraka1 TV. Kashosi ambaye yuko nasikiliza Baraka1 TV kutoka Australia, Ejide Kizenga Tembele, King Sele the only one King, Didoni Butoto, Ankis Kandeke, Kizabe Ayeba, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote, Asimu Bagu Masa Maluto Czech Republic, Ramaki Afrika Kusini, Elisha Nairobi Kenya. Sasa ndugu zangu, haya mambo ni mambo ambayo yako yanasumbua. Kabla ya kusema kwamba tuko na muda mwingi, unajua magaidi wa M23, moja kati ya masharti ambayo walitoa Doha ambao wanataka serikali itekeleze ni kufungua banki. Unaona? Serikali wafungulie benki. Sasa bwana, nyinyi mko mnaenda afu mnataka tuwafungulie benki ya nini? Wakati tunajua kwamba mko mnaenda mnatoka, mshaambiwa mtoke, mmepewa just one month. Unaona? Wako na mwezi mmoja. Mwezi mmoja ambao huu Jenerali Kane ambao Trump aliweza kumteua ili kuja kusimamia hizi harakati zote kwa wale ambao wataweza kuheshimu makubaliano ya Washington, na hivyo mwezi mmoja umetolewa kwa ajili ya watu wote kukaa na kufuata masharti ili makahoko waweze kuondoka. C'est vrai, RDF ya Rwanda, wa Rwanda wako wanaenda, lakini huko nyuma mgongo magaidi wa M23 bado wako wanatumikisha njama zao za chini chini, na utagundua kwamba hapa juzi serikali ya Rwanda iliweza kukanusha kusema kwamba hii vita ya M23 haikutokea Rwanda, ilitokea Uganda. Unaona? Kwa hiyo Rwanda iko nazidi kujiondoa kwamba yenyewe haipo ndani ya processes. Wakati ba expert ba Nations Unies, wataalamu wa masuala ya mbalimbali ya Umoja wa Mataifa wametoa ripoti mpya ambayo inasema Rwanda iko na susi ya kuannexe udongo wa Kongo Rwanda, kujinyakulia udongo, ijichukulie ardhi ya Kongo Rwanda. Sasa kile kiko kinawatia kiwewe sana mpaka wanafikia tu kusema kwamba hapana, tunataka ondoka, tutafanya hii, twende tunapora pora. Ndio maana hii wakati ni wakati wa hatari, ni wakati sana wa hatari wa watu kuwa makini mno kwa kila namna. Sasa kupora kwao wako wanafanyaje? Wako wanakwenda ku Banque Centrale, bali shinda biko na gonga Banque Centrale, kupasua Banque Centrale, wapasue wachukue fedha. Ndio taarifa hiyo. Wanapiga wanapiga waibe franga, lakini inashindikana. Inashindikana. Coffre fort ya Banque Centrale ilifungwa, sio kama walifunga na nini, iko ngumu. Depuis yani bangie Bukavu, ile ndio ilikuwa lengo lao, kupiga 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 coffre fort, vunja coffre fort wapi? Vunja coffre fort wapi? Leo tena juzi juzi hapa tena banarudilia tena vunja coffre fort wapi? Haivunjiki. Haivunjiki. Yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka wapore pesa wasepe zao. Moja kati ya masharti ambayo wameyatoa huko Doha. So tusikilize ujumbe huu tuone Bank Centrale ya Kongo ya kunivua Bukavu jinsi iko napata makuu kutoka kwa M23. Yaani unasikia ku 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 banki havunjiki. Unaona? So hawa watu ni magaidi. Na gaidi siku zote ni mtu wa kuharibu. Hebu tusikilize hii ambayo iko kwa Bank Central.
Hapa hivi ni Bukavu ku Banque Centrale, Banque Centrale ya Bukavu. Vraiment iko sa vile biko na bomola mule bayomba biko na bomola. Depuis busubuhi tuko nasikia makuu biko iko sa biko na bomola coffre fort. Njo pale Banque Centrale ile pale mu avenue de la Poste biko na bomola kabisa. Depuis busubuhi biko na gonga gonga mule. Njo pale kama munasikia biko na gonga gonga pale depuis busubuhi kabisa, iko sa baisha tenter kubomola coffre fort bina bashinda.
Unaona eh? Hiyo ni Banki Centrale ya Kongo. Hiyo ndio Banki Centrale ya Kongo jinsi iko inavamiwa na magaidi wa M23 kunivu ya Bukavu. Oh. Sasa mimi najiuliza, nyinyi mko mnalilia serikali ifungue banki. Eske mko na franga zenu mu banki? M23 nani mweletea franga yake mu banki? Yenye anataka afunguliwe banki aje achukue franga. Ni nani mwenye iko na lari yake banki? Ni nani? Hakuna hata mmoja. Sasa mnalia nini? Mnataka nini? Oh, serikali ifungue banki, ifungue banki, mko na lari zenu mu banki. Kahoko nani iko na konti ya banki? Hakuna. Kwa hiyo serikali iko na majukumu yake ya kufanya ambayo inatakiwa iweze kusimamia ili iweze kunyosha mambo sawa. So tukiachana na hili swala la banki sasa tuingie swala la vita. Maeneo ya Kiherano ambako magaidi wa M23 wajaribu kwenda kupersi ili watafute namna gani watachomokea Uvira, lakini hali kwao inakuwa ni ngumu, maana wanakutanana na kipigo kitakatifu. Cette fois-ci walikutanana na kipigo kibaya sana kutoka kwa jenerali, kwa meja, majoro wetu huyu Kashindi ambaye yuko hayo maeneo, aliweza kufanya kazi kubwa sana kwa kuwapiga maeneo ya Kiherano na hivyo wa magaidi kuweza kupotea wengi sana. Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba walitaka wapite Kiherano kupitia Kaziba, Kiherano, wapande juu ya milima waje washuke. Sasa wanakuwa hawaelewi maeneo vizuri, licha kwamba wako na watu ambao ni ndugu zetu wako wanaonyesha njia. Sasa sisi wazalendo tuko kila sehemu, unaona, tupo kila sehemu, tuna mitego kila sehemu. Kwa hiyo ile wakija tu wanaonekana kwamba hawa jamaa wanakuja upande fulani, na hivyo wanategewa ambush za zamana, wanapigwa. Gari mbili jeep, aina za jeep zimeweza kunyakuliwa na hivyo kuingia mu mikono ya wazawaza. Shughuli zikiwa ni kupanga kwamba hii mambo izidi kuendelea, iendelee, kwa sababu kuna vikosi vimeingia tofauti na wale wanamgambo ambao walituletea kutoka mafunzo yao ya Rumangabo. Kuna wengine mercenaries ambao wamekuja kutoka Eritrea na wengine wamekuja kutoka Uganda na wengine kutoka Sudan, Somalia hivi, yeah. Ndo Ethiopia. Ushaelewa? So Kabila anataka avuruge huu utaratibu ambao Kagame amejiwekea. Na mtasikia kwamba Kagame na Kabila pia watakosana. Sawa, watakosana kwa sababu gisi tuko tunaongea, kuvunja front ya Uvira ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani kwa fact mbili ambazo ziko wazi. Unaona? Fact mbili ziko wazi. Fact ya kwanza, sentiri kwanza yenye iko ni affaire nyingine. Hiyo ni kitu ya kwanza. Wazalendo wao kama wazalendo kwanza wanazagaa maeneo yote. So itakuwa ni ngumu kwa wao kuja kuingia. Okay, kama ni front yao ya mwisho, kwamba wanapima karte yao ya mwisho waone je wataperse ama watafanyaje. Itakuwa ni ngumu kwao kwa sababu watapotea wengi tu wa kutosha. Hiyo ni fact ya kwanza. Fact ya pili, watapigana na Kagame na Hippolyte Kanambe kwa nini? Kwa sababu kitendo cha wao kuwatake Uvira, watakuwa wanatake jeshi la Burundi. Sababu jeshi la Burundi liko pale. Na wao wanazuia juu ya mpaka wao ya kuingia wapi Burundi, wapa access Red Tabara. Hili swala ninalizungumzia tena kwa sababu tulizungumzia juzi. Burundi iko tayari endapo tu Uvira itavamiwa, yeye hata subiri kwa sababu ashaongea kwamba Uvira ikivamiwa tu, juu najua lengo lao ni kuvamia Uvira. Wakichukua Uvira Deja sie Burundi huku tuko na menace. Sasa sitangoja tuanze kupigana na Red Tabara humu mu Burundi. Wakiingia tu Uvira, wakianza pigana tu Uvira, sema front ya Uvira inaanza kupigana pa, na sisi tunafungua front ya Kigali huku. Unaona? Kwa hiyo sasa inakuwa ni Burundi na Rwanda. Tunaingia Rwanda na sie ni kuanza kularge mabombe Rwanda, na tunaingia Rwanda na vita inaingilia Mkigali kwenyewe. Sasa wao wako wanapigana Uvira, sisi tuko tunapigana nao Kigali. Kwa hiyo tuna generalize vita sasa. Tunaipeleka vita kwenyewe ili ilianzia. Ndio maana ndugu zangu naweza nikawatia nguvu na kuwatia moyo kwamba watoto wa Uvira ambao wako ndani na nje ya Uvira, msiogope. Msiogope, as long as sisi tuko hapa, Uvira haitaingia mu mikono ya M23. Na nafikiri makahoko wako wananisikiliza na wanasikia vizuri sana. Sawa, mwalimu wenu, baba yenu wa imani, Mr. Skeleton. Mr. Skeleton hawezi kuwaruhusu mwingie Uvira. Sababu anajua nini kita happen baada ya nyinyi kuanza kuvamia Uvira. Anajua. Unaona? Yesu ndio yuko na waongoza. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inasema kwamba ni Rwanda ndio iko inapanga operesheni za M23. Yaani M23 haina hata kauli moja. Unaona? Na ndio maana balimfukuza Nangaa Sambuzi. Juu alikuwa na ambition zake za kutaka ku renverser pouvoir. Donc apite hivi Uvira, Kalemie na kuendelea. Ile ndio ilikuwa objectif ya nini? Ya Nangaa. Iko frustré. Anahangaika. Kwa mtu alinitumia ujumbe kutoka kwao Nangaa, ananidetail baba yake Nangaa, familia yake gisi biko, babake gisi iko na naishi ku village, maisha ya shida, vitu gani? Anaambia vitu ya mingi sana. Nikamwambia hey, kumbe ndio hivyo, ndio habari hiyo. Sasa hey, ndio habari hiyo ndugu yangu. Unaona? So mambo yanakuwa iko ni mingi sana kutoka kwa gaidi huyo ambaye ni Corneille Nangaa. Akawekwa pembeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwalimu wao, baba yao wa imani Kagame, hapendi haya mambo ambayo yeye iko nafikiria. Na ndio hivyo kwamba Uvira nako itakuwa ni ngumu sana kwa wao kuweza kupasua. Kwa hiyo kamanda Majoro Kashindi ameweza kufanya kazi ambayo kila mkongomani anaisupport kwa kuwatwanga makahoko huko maeneo ya Kiherano, na mpaka sasa hivi mambo yanatulia. Hao ambao walikuja wa Eritrea, Waganda, wa nani, wa Ethiopia, jamani, sisi tulisema kwamba hatuna shida ya mbolea za Wakongomani, hizi ambazo zinakuja ndio mbolea zetu. Kwa hizo kisi zinakuja ni sawa. Unaona? Wale wanamgambo ambao waliletwa wale ni Wakongomani wetu, kwa hiyo hatuna shida na wale wakae pembeni, lakini wakitia mzaa hatuna mzaa nao, tutaonyesha cha mtemakuni. Ila wakiona kwamba hawawezi lazima waheshimu kanuni na taratibu, na sisi pia tutawapa heko, tutawaheshimu kama ndugu zetu, hatutagusana nao. Tunagusana na wale wenye kuja kutuvamia. So mazingira ambayo yalikuwa yako ndo hayo, na nafikiri kwa dakika hizi zinakuwa zinatosha kuweza kuletea hizi habari za moto za saa 6. Mengine tukutane saa 9 ambako tutajadili mambo mengine muhimu sana kuhusiana na vita ya UPDF na FARDC dhidi ya wazalendo huku maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Kuna mtu pia nilizungumza naye na aliweza kutoa ushahidi mzito. Ushahidi huu mzito ni kuhusu wazalendo, na mimi pia nitakuja kuzungumza hapa. Tuone ni wazalendo wa aina gani ambao wako wanapigana na UPDF na FARDC huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Sawa, sababu tumeongea sana, watu wamelaani sana UPDF na FARDC, lakini kuna siri kubwa chini kati ya hao wazalendo ambao wako wanapigana kule, na hii siri itabidi tuizungumze vizuri sana. Sitakaa na siri moyoni, hii siri nitaitoa nje leo. Tukutane majira ya saa 9.